Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayosumbua mtaa. E bana, leo tupo na mama Salama hapa. Tukio kubwa ni taarifa nzito sana, ujumbe mzito sana. E bana, leo hajapigiwa simu wala nini. Mama Hasani amemfuata live nyumbani kwake na kumpa ujumbe mzito sana. Ujumbe gani bana? Harusi imeota mbawa. Harusi haipo tena. Hatujui mama Hasani amefanya nini. Anyway, tupo na mama Salama hapa. Mama vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Mambo yanaenda?
Inshallah.
Uko poa?
Kabisa.
E bana, naona umenyong'onyea sana baada ya kusikia harusi haipo tena.
Sijanyong'onyea vya hivyo wala. Kwa nini nyong'onyee? Harusi haipo basi.
Mwanzo mlisema hamkubaliani na haitawezekana. Hayupo kuizuia harusi.
Yaani sasa hivi nimeamua kuona bora iwe basi kwa sababu tayari nataka niachane na wale watoto mazima. Ushanielewa vizuri? Ina mama na yule mama kaanza uchawi, yani tena umenoga. Unaona picha aliyoanza nayo kwanza kampoteza Hassan. Na Hassan sio kwamba kapotea. Si unaelewa? Hassan hajapotea wala nini. Hassan yupo ila kaekwa ndani msukule. Anachoniuzi na kuniboa kumchukua mwanao mwenyewe, damu yako mwenyewe kwenda kuiweka ndani ndondocha.
Kwamba Hasani atakuwa amerudishwa tena katika hali ya umsukule.
Jamani, Hasani yupo ndani. Yaani mimi nilivyotoka pale tu sikutaka mambo mengi. Simu yangu moja. Nikamuuliza mtu, naomba uniangalizie jina fulani fulani. Akanambia yupo ila kae kwa msukule.
Ah, sasa tunafanya maajabu gani kuweza kumwokoa Hasani?
Sina cha kumuokoa kwa sababu najitutumuaga sana. Mwisho wa picha wema wangu nalipo ubaya. Mimi nataka siku muje niwaite, muje mumuone yule mama alivyomweka mwanae msukule, kamweka tena kamweka sehemu mbaya sana. Kwenye nyumba yake ile kwa ndani, kwenye kona. Hasani sasa hivi chakula chake ni unga, chakula chake pumba. Yaani bwana amekuwa msukule wa ajabu.
Tutapata msaada kweli kumuona?
Wa kufanyaje? Mimi nimewaambia nitawapigia simu. Nataka nimzalilishe kwa design kubwa sana. Ili kama ni vita, bora iwe vita. Ushanielewa vizuri?
Kwa sababu si ameharibia harusi yenu bana.
Hatujatuharibia harusi usichokijua. Mimi niliwaambia mimi siwezi kukaa na hela kwa sababu najua maisha yangu. Ushanielewa vizuri? Hela zile yupo bwana kamati mkuu. Cha kufanya nimempigia dada simu nimemwambia fanya kuwarudishia watu hela zao. Pale nilikuwa namjambisha tu kwamba mimi nitaenda kuzila, sio nitaenda kufanya nini? Nile hela za watu za nini? Nataka lawama mimi. Mwisho wa picha iwe fedhea. Mwisho wa picha nishindwe kutoka hadi ndani kwangu. Sitaki, siwezi kula hela ya mtu, sitaki fedhea. Umeelewa vizuri? Nilichokifanya mimi, nimempigia dada nimwambia majina si hapo. Mrudishie kila mtu pesa yake.
Pesa yake.
Bwana harusi tayari kaekwa msukule, sijamficha, nimwambia bwana harusi kaekwa msukule.
Kwa tuseme awamu hii tuseme mama Hasani amewaweza.
Hajamuweza mtu, kawaweza wanaye, aniweze mimi vipi?
Sikaribu mipango yote, katibua tibua.
Na ile mipango kaka, usichokijua mimi nilikuwa nishajitenga na hii familia. Na nilikuwa naenda kwenye harusi kama ndugu mtazamaji. Si unanielewa? Ule umama nilokuwa nimeuvaa niliuvua.
Yeah.
Umenielewa? Ndio maana wakati wanabishana mtu na mama mkwe wake pale, kule mle mtoto kumtoa akili mama mkwe wake, nikafunga mlango wangu nikaondoka. Sitaki ushahidi. Si unanielewa? Sikutaka ushahidi. Maana ule ni ushahidi. Mtu mzima anachambwa na mtoto, sifedhea hiyo. Mimi na akili zangu timamu. Si unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo nitawapigia. Niwaambie nataka leo nimweke wazi yule mama. Na nimeamua sasa hivi sasa bora iwe vita ni vita mra. Umeelewa vizuri?
Kwamba vita vita mura.
Vita ni vita mra. Nataka nimweke wazi, mumuone anavyomfanyia mwanae vituko uko ndani anapokaa.
Lakini mama Salama tunaelewa kuwa Hasani alikuwa anaishi na mwanamke ambaye ni Husna.
Husna mwenyewe mimi tangia siku ile nimtimue, anaogopa hata kuja kunielezea.
Ina maana atakuwa kweli hawaishi wote pale nyumbani sasa.
Yaani Hasani hayupo. Na mimi ndo nilivyotoka pale mimi nimepiga simu kwa mwangalia, nimetaja jina huko likaangaliwa. Hasani hayupo, kumbe leo ana siku ya tatu. Sasa mimi sasa hivi sisi hatunaga ile connection ya kihivyo. Kwa hiyo sio rahisi kujua. Umeelewa vizuri?
Kwa kumbe tumtafute Husna naye atueleze ilikuwa kuwaje na aliondoka ondoka vipi Hasani.
Awaambie aliondoka ondokaje.
Na pikipiki ipo au haipo?
Hapo ndo sijalifuatilia hilo.
Maana tunajua Hasani alikuwa bodaboda bana.
Hapo sijalifuatilia hilo.
Au mama Hasani ameshachukua na pikipiki amepaki ndani pia.
Sio kweli.
Kwamba zoezi likiisha mwanangu ataendelea na kazi yake.
Yaani yule mama anataka vita. Sasa mimi anaponichosha vita vile mbona anavianzia kwa mwanae?
Si nyinyi ndio mnaomsumbua kupitia mwanae.
Kaka, mimi nilishamwambia nimeachana na familia yake.
Amini bana.
Haitakiwa awape fursa mwanae aoe, maisha mengine yaendelee. Mwanaelewa vizuri? Sababu ataishi vile design ile mpaka lini?
Yeah.
Au yeye ana mwanamke wa kichawi kamtafutia. Na kama kamtafutia pia heri.
Okay, Mama Salama sasa najua hata mimi ni miongoni mwa watu ambao walichanga bana. Kuna kaela kangu japokuwa ni hela ndogo sana, ipo huko bana.
Utapewa.
Nitapewa vipi sasa? Taratibu zipo vipi?
Utapewa, utapewa. Nakwambia mimi nishampigia yule binti.
Hatutasahaulika kweli, maana sisi tuma kwa M-Pesa afu.
Bora hata nyie zenu zikisaulika sio mbaya, kwa sababu sisi wenyewe pia tutajipoza.
Bana na mimi hela yangu irudi bana, maana
Tutarudishia hela zenu zote zitarudi, zote nitasimamia, zote zitarudi.
I say. Sasa hela inaporudi na inarudi na taarifa ipi? Yaani bana hela imerudi harusi.
Taarifa kwamba bwana harusi jamani kaekwa msukule aonekani.
I say.
Yeye kasema aenda kutangaza. Mimi anajua mimi ndo mtangazaji mashuhuri. Yaani ananijua kwenye kipengele cha kutangaza tu ananielewa.
Hiyo haitachafua hali ya hewa, haitawadhalilisha ninyi wenyewe.
Nakwambiaje mpaka ninavyowaambia nataka muone maisha ya Hasani anayoishi akiwa humo ndani. Jamani mimi nimeshapiga simu, niachieni mimi. Nataka nimdhalilishe.
Kwa ni mwendo wa kudhalilishana.
Ehe.
Okay, sisi ngoja tuendelee kufuatilia bana, lakini kwa hili tukio ni tukio la kustajabisha sana, lakini ninaona kama ni mipango tu ya Mama Hasani aliamua tu kuwakomoa.
Hajamkomoa mtu, mimi naona anamkomoa mwanae kwa sababu Hasani ndo anayeteseka sasa hivi.
Kwa sababu kaja kwako na akiwa na 90% kuwa wewe ndio umekula hela. Inaonekana sasa zile hela zimemuumiza sana.
Kumbe alikuwa na data na zile hela.
Mngemweka hata kwenye kamati.
Alafu hela zenyewe mbona ndogo tu.
Ninyi hamjui kula na kipofu.
Haiko kwenye kamati mchawi kama ule hela zinaweza zikachukuliwa nani chuma ulete.
Asingechukua.
Mchango wake tu ungebeba hela zote wa nini? Eka eka.
Kwa ndio maana mkamnyima kamati. Mngekula na kipofu vizuri tu bana, njoo kaa hapa, changia hata mawazo fresh.
Hamna chakula na kipofu, hamna cha nini. Yeye kaamua hivyo. Sasa na mimi nataka nimweke wazi.
Kwa mwendo wa kukomoana.
Kukomoana tu.
Bana, sawa. Kuna watazamaji Mama Salama najua wameshangaa sana kusikia hii habari na naamini wengi watakuwa wameshtuka sana. Kuna watu walitamani hata waje kuhudhuria kwenye hiyo harusi. Sasa wewe unawaambia nini sasa watazamaji kwa hiki kinachoendelea?
Poleni. Mama wa bwana harusi ndo kaamua iwe hivyo. Haina jinsi.
Haina namna. Ni kuvumilia tu.
Ni kuvumilia tu.
Kujikaza kiume.
Kujikaza kikike, maana hii sio kiume, sasa hii ni kikike. Mako dinda mako stamina.
Hamna. Okay, mtazamaji, huyo ni Mama Salama akiwa anamaliza kwa kuwapa pole. Pole, poleni sana wale mliopanga kuhudhuria kwenye harusi. Bana, harusi yetu inazidi kuota mbawa, maana zilikuwa bado wiki mbili na sisi wenyewe tulijipanga na michango tulitoa, lakini hatuna namna. Pole kwa wote na anyway, tutaendelea kufuatilia kinachoendelea na kukujuza. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.